Waziri wa Afya Jenista Mhagama amefika hapa hospitali ya Amana ambapo Watanzania mbalimbali wamekuja kutambua miili ya wapendwa wao ambao wamefariki kwenye janga la ghorofa lililodondokea watu na kuwafukia watu na kifusi pale soko la Kariakoo. Na hapo anazungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara soko la Kariakoo, wanaelekezana mambo mawili matatu. Kumbuka tukitoka hapa tunaelekea Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuwaaga ndugu zetu kwa pamoja. Waziri wa Afya huyu Jenista Mhagama, Mheshimiwa Jenista Mhagama, na hapo anaondoka eneo hili la hospitali ya Amana kwa ajili ya kwenda pale viwanja vya Mnazi Mmoja, sehemu ambayo tunaenda kuwaaga ndugu zetu wote kwa pamoja. Nikukumbushe tu, endelea kubaki hapa hapa Rick Media kwa sababu updates zote tunakupatia hapa hapa. Waziri wa Afya Jenista Mhagama akiwa na mganga mkuu hapa hospitali ya Amana ambapo miili ya baadhi ya watu ambao walifukiwa na kifusi kwenye soko la Kariakoo ambapo ilitokea ajali ndipo ilipoletwa, imepelekwa hospitali tofauti tofauti, lakini yote imekusanywa hapa na watu wamekuja kutambua miili hiyo, na ndivyo hivyo ikitoka hapa nafikiri uliona magari ya jeshi pale, wataibeba kuipeleka Mnazi Mmoja kwa ajili ya kwenda kuaga kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri anaondoka eneo hili, lakini amekutana na watu tofauti tofauti ambao wamepoteza ndugu zao kwenye janga la Kariakoo. Nikukumbushe tu, endelea kuwaombea ndugu zetu kwa sababu kipindi hiki ni kigumu, ni kigumu kweli kweli, na maombi ndo silaha pekee ambayo tunaweza kuifanya na ikawasaidia ndugu zetu. Nikukumbushe kwamba wewe ambaye uko hai, wewe ambaye haujakutwa na janga hili, ni janga la Watanzania wote, lakini kuna wengine ambao wameguswa moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba wewe ambaye hujakutwa na janga hili, basi endelea kuwaombea ndugu zetu kwa sababu maombi ndo kitu pekee ambacho kitatusaidia. Mheshimiwa Waziri anaagana na daktari mkuu hapa hospitali ya Amana kwa ajili ya kwenda Mnazi Mmoja kwenda kuwaaga ndugu zetu kwa pamoja. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu kwa sababu maombi ndio kitu pekee ambacho kitawasaidia ndugu zetu. Mheshimiwa Waziri hapo gari yake inasogea kwa ajili ya kumchukua na kuondoka eneo hili, lakini amekuja kuwatia faraja ndugu wa Tanzania ambao wamepotelewa na ndugu zao na kuonyesha kwamba serikali iko pamoja na sisi. Basi ndo amefika hapa kutoa pole. Namna hiyo ndo anaondoka na watu waliokuja nao. Anatoka hospitali hii ya Amana kwa ajili ya kuelekea Mnazi Mmoja kwenda kuwaaga ndugu zetu kwa pamoja. Nikukumbushe kwamba maombi ndo kitu muhimu ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa, kwa sababu hakuna chochote ambacho tunaweza kusaidia kwa sasa zaidi ya kuwaombea ndugu zetu. Waziri amekwenda namna hiyo.